Ndoa siyo sehemu ya kuishi kwa furaha na amani. Ndoa siyo sehemu ya kuishi kwa furaha na amani. Na nimelileta hili somo kwa sababu nyakati hizi kumekuwa na mazungumzo mengi na uharibifu mwingi ambao unatokea katika ndoa. Na kitu kimoja ukiwasikiliza watu wanachoanza nacho kana kwamba ndio msingi wa kuwaongoza ni kwamba sina furaha katika hii ndoa, sina amani katika hii ndoa. Sasa mimi leo nimekuletea hili somo kwamba ukweli ndoa, ukitaka uishi kweli katika ndoa, ukitaka ukae kweli uifurahie ndoa, unatakiwa ujue kwamba ndoa sio sehemu ya kuishi kwa furaha na amani, kwa sababu mwanzilishi wa ndoa ni Mungu, sio mwanadamu. Vitabu vyote vya imani zetu vinaonyesha hicho, na wale ambao tunaamini katika Biblia tunaiona kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 26 mpaka 28. Mwanzo 1:26 hadi 28. Pale ndipo tunaona Mungu ameenda kwenye uumbaji, ameumba vitu mbalimbali. Baada ya kuona vitu vyote vimeandaliwa na viko tayari, sasa anamuumba mtu, anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, na ndipo anamuumba mtu. Mara baada ya kumuumba mtu, ule mstari wa 25, kitu cha kwanza anachokiongea kwa mwanadamu, anamwambia zaeni mkaongezeke. Na wale ambao wanapenda kujifunza theology tunajua kwamba huwa kuna kitu kinaitwa the principle of the first occurrence. Kuna kanuni ya kitu kuonekana mara ya kwanza, kwamba kile kilichoonekana mara ya kwanza ndio chenye uzito zaidi. Kwa hiyo mtu baada ya kuumba, cha kwanza kinachotokea, zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo hakuna maelekezo pale kwamba sasa baada ya kuumbwa Adam na Hawa, nyinyi ni ndoa, Mungu kaisha waunganisha, hawaambii nendeni mkaishi kwa furaha na amani. Anawaambia zaeni mkaongezeke. Kumbe kitu cha msingi ni kwamba ndoa ni karakana, na mimi niiongelee ndoa kama karakana kwa mambo mawili kwa siku hii ya leo. Jambo la kwanza ni karakana ya kuzaa na kuongezeka. Kwa hiyo ndoa sio sehemu ya kwenda kuishi kwa furaha na amani, ni sehemu ya wewe kwenda uzae na kuongezeka. Uzae binadamu, muwalee wewe pamoja na mumeo, muwalee wewe pamoja na mkeo, muongeze dunia kwa kuwapatia dunia mwanadamu mliyemlea mwenye uwezo wa kuiboresha dunia, sio kuiharibu. Hiyo ndio sababu ya ndoa ya kwanza ya msingi, ni karakana ya uumbaji. Sasa habari ya wewe kufurahi itamaanisha kwamba ufurahi katika lile kusudi ambalo tayari lipo. Ufurahi kwamba, kwa mfano, furahi siku umebeba mimba. Ukibeba tu mimba, fanya sherehe kabisa. Furahi sana, furahia kwamba sasa nimebeba mimba baada ya kufunga ndoa na mume wangu, baada ya kufunga ndoa na mke wangu, sasa sisi ni wajawazito. Fanyeni na sherehe, mfurahi sana, mjitoe out, furahini sana. Furaha ni katika lile kusudi ambalo ndoa ni karakana ya nyinyi kuweza kuzaa na kuongezeka. Sasa furahia mimba, furahia siku ya kuzaa mtoto, fanyeni sherehe kubwa, furahia siku ya birthday ya mtoto mwakani, furahieni namna hiyo. Furaha ni katika lile kusudi, sio katika wewe, yani kwamba kunapotokea mambo mbalimbali yanaendelea, usiwe unajiuliza kwamba je, mimi najisikia furaha na amani? Jiulize mimi nafurahia nini? Kama unafurahia katika kusudi kwamba ndoa ni karakana, unafanya kitu sahihi. Kama unataka kufurahia katika kusudi wewe unajisikilizia ndani, unaweza ukasikilizia ndani, wakati mwingine kuna nguvu nyingine zimeisha kuvaa huko ndani, alafu kumbe kuna kwa kitu ukafurahia kitu, kumbe unachofurahia ni uharibifu. Wako watu wanachofurahia ni madawa ya kulevya. Yaani akijichunguza ndani yeye, je, nina furaha na amani? Itakuwa kwamba hapana, leo sina furaha na amani kwa sababu sijapata kitu fulani ambacho ni madawa ya kulevya au bangi au kitu fulani. Unaona kile kitu ni uharibifu, lakini ndio furaha na amani ya kwake yeye. Kwa hiyo furaha na amani uipime katika kusudi kwamba ndoa ni karakana. Ukijiuliza una furaha na amani kwenye ndoa yako, jipime katika kusudi kwamba ndoa ni karakana kwanza ya kuzaa na kuongezeka. Nataka niwatie moyo hata wewe ambaye labda mmefunga ndoa lakini neema ya Mungu ya kuwapatia ujauzito bado haijaja. Furaha na amani iwekeni bado katika kuzaa na kuongezeka. Na ndio maana ushauri ambao huwa tunautoa, angalieni kama wote wawili mume na mke mna amani, kachukueni hata watoto yatima, wawekeni pale ndani, kwa sababu hilo ndio kusudi. Furaha na amani inatakiwa iwe katika kusudi, sio furaha na amani unayoitafuta ndani. Ndani yako unaweza ukatafuta kama umeshavamiwa na nguvu nyingine na mitazamo ambayo ni hasi, ndio unaweza ukafurahia maangamizo yako mwenyewe. Wewe furahia katika kusudi, ndoa ni karakana. Lakini jambo la pili, ndoa ni karakana ya kukuboresha wewe. Ndoa ni karakana ya kuzaa na kuongezeka, lakini ndoa ni karakana ya kukuboresha wewe. Na hili tunaliona kwenye kile kitabu cha Mithali ile sura ya 27 mstari wa 17. Chuma Hunoa chuma, na ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Chuma hunoa chuma, na ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Kumbe marafiki wanapokuwa pamoja kwa karibu, yani chuma ili kinoe chuma kingine, maanake lazima viwe karibu kama vinasuguana hivi, ndio kimoja kinanoa kingine, ndio vinanoana vyote. Kwa hiyo rafiki aliye karibu sana na wewe, hakuna rafiki atakayekuwa karibu na wewe zaidi ya mume wako, zaidi ya mke wako. Kwa nyinyi wawili, ndoa ni sehemu ya nyinyi kuweza kunoana, kila mmoja awe sharp, kila mmoja awe anafaa. Kwa hiyo zile tabia tulizonazo ambazo huwa tuko nazo wakati mwingine hazionekani, tunavyoingia kwenye ndoa, ule ukaribu tulionao na mume na mke, ndio zile tabia zinajitokeza. Zinapojitokeza zile tabia, shida iliyopo ni kwamba ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu misuguano inapotokea, badala ya kuwaza kwamba chuma hunoa chuma na hapa kuna kusudi la mimi kunolewa, tunaanza kujiuliza, je, nina furaha na amani? Na ndio maana nimekuja na hili somo. Ndio maana nimekuja na hili somo ndugu yangu. Kama leo hii unapitia kwenye msukosuko, kuna misuguano kwenye ndoa yako, acha kukaa chini na kujiuliza mbona sina furaha na amani kwenye ndoa, kwa sababu hilo sio kusudi la ndoa. Jiulize kwamba hivi kuna nini kinanolewa kinatakiwa kuondoka kwenye tabia zangu. Ukiona tu kuna msuguano, kumbuka chuma hunoa chuma. Kuna nini kinatakiwa kuondoka sasa hivi? Sasa hivi kitu gani kinatakiwa kuondoka kwenye huu msuguano kati ya tabia zangu? Na vinavyonolewa ili kuondoka, yani chuma kinavonolewa kinaenda kung'aa, maana kinachotolewa ni kile kichafu, ni kile kiovu, ni kile kibaya, kinabaki kile chuma kizuri. Kwa hiyo hata wewe kinachotakiwa kuondoka sio kitu chema, ni kitu kibaya. Maana mara nyingi ni ajabu sana nyakati hizi unakuta mtu akipitia msuguano kwenye ndoa anaanza kusema hivi, kuna nini natenda ambacho ni chema kinamfanya huyu mtu ananichukulia poa. Kwa hiyo anaanza kuacha vitu vyema. Hilo sio kusudi. Kusudi la chuma unoa chuma ni kuondoa vile viovu. Kwa hiyo sasa ukishaona tu sasa hivi tuna msuguano kwenye ndoa yetu, kaa chini jiulize, ni nini sasa hivi kinataka kuondoka? Je, ni hasira? Ndani yangu kuna hasira zinatakiwa kuondoka? Je, ni kiburi? Je, ni maneno mengi? Je, ni kelele? Je, ni uchungu? Je, ni ubinafsi? Je, ni uvivu? Je, ni wivu umepitiliza sio wa kawaida? Je, ni masengenyo? Je, ni magomvi? Je, ni matusi? Hivyo vyote jiulize, kuna nini kinatakiwa kuondoka. Yaani ukiona msuguano tuwe kaa chini. Usijiulize je, nina furaha na amani kwenye ndoa. Acha hilo swali. Ndoa sio sehemu ya kuwa kwa furaha na amani, sio kusudi. Ila jiulize nini safari hii kinatakiwa kuondoka. Alafu kile ukikigundua kifanyie kazi hicho kiondoke. Kila mara msuguano ukija unajiuliza nini kinatakiwa kuondoka safari hii. Hicho kikiondoka unaendelea mbele. Safari inaendelea. Sasa furaha na amani unaipata wapi? Ni katika kukua na kuongezeka. Zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo wewe unatakiwa uongezeke katika tabia njema. Yaani kwamba kama ulifunga ndoa mwaka huu, baada ya miaka 3 ujiangalie, je, nimeongezeka namna gani kwenye tabia zangu? Kwanza nimeongezeka namna gani kwenye uzao? Neema ya Mungu, umepata watoto umewazaa mwenyewe. Umepata watoto umeamua kulea, umemchukua ndugu baada ya kuona labda kuna mtoto kuchelewa kidogo, au umechukua mtoto yatima. Mimi nashauri mchukue mtoto yatima, ndugu iwe option ya pili, kwa sababu ukimchukua ndugu baada ya muda watakuja kumchukua wenyewe, wataenda naye. Na wewe kuna muda utamhitaji mtoto wakati mwingine. Kwa hiyo ni vizuri ukamchukua yule ambao umemchukua kituo cha watoto yatima, anakuwa ni wa kwako, unamlea, ni wa kwako mwenyewe, anatumia jina la mume wako, jina lako mwenyewe kama wewe ni mwanaume, huyo ndio mnamlea. Kwa hiyo muongezeke katika uzao huo, lakini muongezeke, muangalie, mnajipima, mnaongezeka katika pengine mali pia, kama Mungu anawajalia. Je, mnanunua viwanja? Je, mnanunua mashamba? Je, mnatanua mipaka yenu? Mnaendelea kuongezeka, mnanunua maeneo, mnaongezeka namna gani? Lakini pia je, unaongezekaje katika wema wako? Ukipima miaka 3 iliyopita toka ulipoingia kwenye ndoa, miaka 5, miaka 10, mwaka jana hadi mwaka huu, je, kuna hasira ulikuwa nayo sasa hivi haipo? Je, ulikuwa ni mtu wa kelele nyingi sasa hivi hazipo? Je, ulikuwa umeongezeka katika, mlikuwa na magomvi sasa hivi ugombani tena na watu? Hayo ni maongezeko yanayotakiwa sasa, na furaha yako inatakiwa iwe katika maongezeko hayo, iko katika maongezeko ya ningeweza kuita utakatifu. Furaha yako iwe katika maongezeko ya utakatifu. Mwaka ukiisha, pima nimeongezeka vipi katika utakatifu wangu. Na ndoa ndio kusudi la msingi, ni karakana ya wewe kuzaa na kuongezeka, ni karakana ya wewe kunolewa, kwa maana ya kuondoa tabia mbaya. Tukifanya hivyo, yani sasa hivi hizi ndoa mambo kila siku ni watu, ukienda mahakamani wako kibao ni kutaka tu kuvunja ndoa. Hivi vitu vitaisha. Hivi vitu sio kusudi la Mungu. Hivi vitu havipendezi Mungu wala wanadamu. Hivi vitu ni uharibifu. Ila tuangalie kusudi hili, tutaweza kukaa vizuri katika ndoa zetu, kwamba ndoa sio sehemu ya kuishi kwa furaha na amani. Furaha na amani ni matokeo ya kutenda yale Mungu anayotaka ndani ya hiyo ndoa.